Uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni wakati tena mwingine tu mzuri ambao tunakutana tena kuzitazama habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na ambazo zinaendelea kutrenda katika mitandao ya kijamii, hasa kunako klabu ya Young Africans ambako kupitia mshambuliaji wao Clement Mzize ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki kupitia kwa mujibu wa klabu bingwa bara Afrika. Clement Mzize amekuwa ni mchezaji wa kwanza kujumuishwa katika kikosi cha wiki ambacho kimetangazwa na shirikisho la soka hapa bara Afrika CAF. Clement Mzize amechaguliwa kwenye kikosi hicho cha wiki ya raundi ya 4 kwenye kikosi cha michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Mzize alifunga mabao mawili akisaidia Yanga kupata alama 3 katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, ambapo mechi itamatika kwa Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa mabao matatu, mabao mawili yakifungwa na Clement Mzize, lakini pia bao la tatu likifungwa na Stephane Aziz Ki, ambapo watu walikuwa wanazungumza kwamba kama Clement Mzize asingeweza kuingia kuna kikosi hiki, basi Stephane Aziz Ki angeweza kuingia katika kikosi hiki cha wiki ambacho kimetolewa na CAF. Lakini kubwa zaidi na kubwa zuri ambalo limemkuta mchezaji huyu wa Young Africans, amekuwa ni mchezaji pekee mwenye alama nyingi ambazo alama nyingi za kupigwa kura ambazo zikamfanya mchezaji huyu ahusishwe katika kikosi hiki, Clement Mzize akiwa na alama 8.5 zikimfanya awe mchezaji wa kwanza kunako katika timu ya wachezaji 11 ambao wamechaguliwa katika kuhakikisha wanaunda kikosi cha wanaume 11 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu za zilizotolewa na CAF kuhusiana na performance za wachezaji raundi ya 4 michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF imetoa kikosi bora cha wachezaji 11 ambapo Clement Mzize ndiye aliyekusanya alama nyingi kuliko mchezaji yeyote kutoka klabu zote za ambazo zinashiriki klabu bingwa barani Afrika. Clement Mzize akiwa namba 1 akiwa na alama 8.5 akitokea Young Africans ya Tanzania. Lakini pia Yusuf Belal akiwa na pointi 8 akiwa na pointi 8.3 akitokea Esperance de Tunis, lakini Mohamed Fath akitokea Pyramids, lakini kuna Bongrana akitokea Raja Athletic Casablanca, lakini kuna Maswanganyi akitokea akiwa na alama 8.0 akitokea Orlando Pirates, lakini pia kuna Dlamini akitokea Orlando, lakini pia kuna Hoto naye sambamba na Hoto akitokea Orlando Pirates, hawa wote wakiwa na alama 8.3. Lakini kuna Fernando akiwa na alama 7.3 akitokea Sagrada. Kuna Benamar akitokea akiwa na pointi 7.7 akitokea Raja Athletic Casablanca, lakini kuna Tati akiwa na alama 7.8 akitokea Sagrada, lakini sambamba na Ronald Williams akiwa na alama 8.1 akitokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Pamoja na hivyo, Clement Mzize amekuwa ni mchezaji pekee katika klabu ya Young Africans, lakini pia Yusuf Ber naye akiwa ni mchezaji pekee katika klabu ya Esperance de Tunis, lakini sambamba na Norris William ambaye akitoka katika klabu ya Mamelodi. Lakini kuna klabu kama Raja Athletic Casablanca imetoa wachezaji wawili, sambamba na Sagrada nayo imetoa wachezaji wawili, lakini klabu ambayo imetoa wachezaji wengi katika kikosi hiki cha watu 11 ambao wamechaguliwa na CAF ni Orlando Pirates ambao wana wachezaji watatu katika kikosi hiki cha wiki ambacho kimetolewa na CAF. Pongezi ni nyingi sana zimeenda kwa Clement Mzize, hasa katika klabu yake ambayo anatokea Young Africans, ambapo wamempongeza. Na si hivyo tu, si kumpongeza, tuliona pia mara baada ya kutamatika game hiyo, msemaji wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, aliweza kutangaza kwenda kudhuru duka lake ambalo linapatikana hapo jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Sinza Makabrini, hapo ndipo linapatikana duka la Mzize. Alitangaza afisa habari huyo kwamba watakuwa wanafanya shopping katika duka lake, kwa maana kwamba wanamuunga mkono na wanamchangia, na si hivyo tu, ni kwa sababu ya makubwa aliyo yatoa kunako mechi hiyo ambayo ilitamatika kwa Young Africans kupata alama tatu muhimu ambazo zikiwafanya wawe na jumla ya pointi 4 wakipanda mpaka nafasi ya tatu, wakiwashusha TP Mazembe ambao wao wakisalia na pointi zao 2. Ikumbuke katika kundi hili la Young Africans, Al Hilal Omdurman akiwa na pointi zake 10 ndiye klabu ya kwanza katika klabu zote zinazoshiriki kombe la mabingwa bara Afrika. Al Hilal Omdurman klabu ya kwanza kufuzu kufuzu hatua ya robo finali katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki kombe la mabingwa bara Afrika. Lakini katika kundi A basi Al Hilal Omdurman akiwa na pointi zake 10, akifuatiwa na Msarija akiwa na pointi 5, akifuatiwa na Young Africans wa tatu akiwa na pointi 4, lakini pia TP Mazembe akiburuza mkia na pointi zake 2. Bana, nikwambie tu kwamba katika grupu hili Young Africans ukiachana na Al Hilal Omdurman ambaye ameshakwisha kufuzu hatua hiyo ya robo finali, basi vilabu ambavyo vimebaki vyote huenda navyo vikawa na nafasi ya kufuzu. Klabu ya Al Hilal Omdurman imekuwa klabu ya kwanza kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa bara Afrika. Imefikisha alama 10 katika kundi lake baada ya hapo jana kutoa sare dhidi ya Mswarija. Matokeo haya ya Al Hilal Omdurman yanamfikisha kuwa na alama 10 na kufuzu hatua inayofuata ya robo finali. Kwa sasa imebaki nafasi moja tu katika kundi lake hiyo ambapo inawaniwa na Young Africans, TP Mazembe pamoja na Mswarija. Endapo hawa wote wana nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali kama nilivyokuambia. Yanga wao wanahitaji washinde mechi zake zilizobaki ili kufuzu hatua ya robo finali bila kuangalia matokeo ya timu nyingine. Hivyo hivyo pia Mswarija nao wanahitaji ili wafuzu wanahitaji kushinda mechi zilizobaki bila kuangalia matokeo ya timu nyingine. Kwa upande wa TP Mazembe wao ili wafuzu hatua ya robo finali wanahitaji kushinda mechi zilizobaki zote mbili, huku wakiwaombea mabaya Young Africans. Katika mchezo wake wa ambao wanakutana na Al Hilal Omdurman, wanatakiwa kuomba mechi ya mwisho Young Africans dhidi ya Mswarija iishe kwa sare. Hapo ndipo TP Mazembe anaweza akafuzu katika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wangu naona kama mambo yamekuwa magumu kwa upande wa TP Mazembe, yamekuwa magumu zaidi kwa upande wao, hasa Yanga na Mswarija ambao ndo wamepewa nafasi kubwa katika kufuzu hatua ya robo finali. Kumbuka kwamba Yanga na Mswarija anatakiwa ipatikane klabu moja ambayo itaungana na Al Hilal Omdurman. Iwapo Yanga na Mswarija watashinda mechi inayofuata katika raundi ya 5, basi mchezo wa mwisho ambapo utachezwa jijini Dar es Salaam utakuwa ni fainali kwa upande wa Young Africans na Mswarija, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo itaifanya Mswarija ifuzu katika hatua ya robo fainali, lakini pia ni mechi ambayo itaifanya Young Africans ifuzu katika hatua ya robo fainali. Lakini pia Mswarija ikifuzu hivyo katika michezo iliyobaki inahitaji alama 4, yani alama 3 amfunge Yanga na alama 1 asare na TP Mazembe. Hapo ndipo atakuwa atajihakikishia kufuzu katika hatua ya robo fainali.